Kijana mmoja wa UVCCM huyo hapo chini nayemuona, alisema lugha moja, unajua kuwa zoom watu, kuwa zoom, na yeye alikuwa anazungumzia ku zoom kwa namna ya kwamba kila kusema kosa linaloweza kufanywa na rais au na utawala ni matusi, na akamaanisha kwamba wenyewe kikundi chao UVCCM wana uwezo wa kuwapoteza hao watu na polisi wasiwatafuta. Na ni kweli, kwa sababu inawezekana ni kweli, kwa sababu hajasikia hata polisi kwamba wamemkamata yule kijana na kusaidia kutoa uthibitisho wa amepoteza wangapi, polisi wamewatafuta. Sasa nawaonya wasitafute wengine. Lakini sisi hapa tuna zoom, tunamzoom huyo dogo hapa. Najua kumzoom, tumemzoom kwa muda mrefu na kusubiri ikiwezekana aingie kwenye 18 za Mungu na hatimaye apate anachokistahili. Hebu najua wengi mmemsikiliza, lakini ili tuwe na evidence za kutosha na tujue tutakachokuwa tunakifanya, hebu tumsikilize kidogo kwa ufupi tu, dakika sekunde 30 40 hivi. Hebu tusikilize kwa pamoja tuone hii kufuru anayojaribu kuipenyeza kwa neno la Mungu au kwa watu wa Mungu, ili wachukulie hivyo, wajue mambo ndio yako hivyo. Tumsikilize kwa uvumilivu kwa pamoja, alafu tumpe anachokistahili.
Muhimu. Wewe vaa unavyojisikia. Ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo hayo. Mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza. Silazimishi nihubiri kila kitu. Ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia na mimi anasema wow. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama waliojaa hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya.
Okay. Bila shaka sikia vizuri sasa. Tukae sawa sawa. Tumpe anachokistahili yeye na kikundi chao wote. Lakini pia hata kama serikali ina mkono kwa vibaka hawa, anaitwa kibaka sawa na anachojaribu kufanya. Kwanza naibaka Biblia. Mbili, anaonyesha ni kana kwamba hapo kwenye hicho kikanisa chake hapo ni mahali anapokusanyia vibaka, madanga na watu wenye tabia zote. Na mimi ningetoa wito kwa serikali, kama hamna mkono na utapeli unaofanywa na vibaka hawa, udogo akachunguzwe kwa vyote vile. Kama hazuii watu kufanya dhambi, manake anawatuma wakadange, anawatuma wakaibe, anawatuma wakadhurumu, wakafanye chochote walete pesa, kwa sababu kanisani ni mahali ambapo mhubiri anatakiwa kukemea na kuzuia dhambi na kuonyesha msimamo wa wazi kwamba unapokuja hapa umekuja kutakasika, kubadilika, kuacha maovu yako na kumkemea. Sasa nataka nisome Biblia ionyeshe maagizo ya kanisani pana matumizi gani.
Ni mahali pa kuombea, lakini Yeremia 7 na kusomea kwa ukamilifu, ni mahali watu wanatakiwa waje kuomba, lakini wanapoingia kuomba, kabla hawajaomba, wanatakiwa waambiwe uchafu wao wote na mabaya yao yote wanayoyafanya. Na kwa mujibu wa Biblia hii, kama wanakuja kanisani wasipobadilika, wasipoacha huo uchafu wao, wanatakiwa kufukuzwa kanisani, wasiendelee kukaa hapo. Sasa vibaka hawa, na mara ukikaa unasema ama kuna baadhi ya viongozi wa serikali wana ulaji fulani, wana percentage fulani juu ya hawa madogo, mbona wanazidi kustawi sana? Wanatamka chochote juu ya Biblia, juu ya ubinadamu, wanatamka chochote kilicho wrong, wakisema lolote, lakini wako safe. Ndio ambao wanatambuliwa kwamba wamesajiliwa, wamefuata taratibu, wanaendesha kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini akina sisi ambao tunaweza tukawa tunapinga au kufanya kile ambacho Biblia ilitaka, tuonekana wakaidi, maadui, hatuhubiri neno la Mungu. Sasa leo kidogo ngoja nikuonyeshe neno la Mungu linavyotaka mhubiri au anafanya, lakini ikitokea mtu anayepotosha, mhubiri anatakiwa kumfanya nini? Nisome katika Yeremia sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Mungu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamumuonei mgeni, wala hamumuonei yatima, wala hamumuonei mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia, damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote? Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni mimi, naam mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Na bila shaka mnafahamu hiki kinachoongea hapa ni kinywa cha Bwana duniani. Whether you want or no, unaamini uamini, unataka hutaki, hili ndo jembe Ulaya. Likiingilia kati shughuli, ujue shughuli imeingia shughulini. Likiingilia kati shughuli, na ndio maana nimekuambia dogo, nilikuwa na mzoom, nilikuwa na mzoom, najua kuzoom nilikuwa na mzoom. Kwanza fahamu, hatukemei mtu kwa sababu ya kosa moja. Hatukemei mtu kwa sababu ya kosa moja. Hatukai kuangalia kosa la mtu, nani anakosea wapi. Kinachoshawishi tuanze kuangalia huyu mtu anakusudi gani, anaelekea wapi, mwenendo wake, ujumla wa anayoyafanya. Unaanza kuona dogo ana nini huyu, lengo lake ni nini? Mwisho wa siku ndipo unangojea sasa aguse eneo ambalo kila mtu atakuwa anajua nia ya huyu dogo sio sawa. Ndo unapopiga pale, basi unapiga na kila kitu na upumbavu wake wote na ushetani wake wote. Yaani hata kama tawala zinamwacha, Lakini yeye mwenyewe anajiona ni kama amejinyea, amejikojolea, na kwa namna moja na nyingine utamwona akishika adabu kama hatafukuzwa ndani ya nchi hii, kwa sababu ni vidogo ambavyo wakati vihuni vilivyoko humu vinaendelea kufanya uhuni juu ya neno la Mungu, basi vinaalika na vyenzao vije humu viharibu binadamu wetu, viharibu uchamungu wetu na kukashfu neno la Mungu, Biblia kwa sura kama hii. Imegeuzwa sasa hivi tunaoweza kukemea haya na kusoma maandiko kama haya ndio tunaitwa tunakashifu watu, tunakashifu Biblia. Nimekusomea Biblia hapa, imesema kwamba simama kwenye lango la hekalu, yoyote anayeingia kuabudu hapa mkataze mambo ya uwaji, mambo ya uzinzi, mambo ya kudhulumu haki ya yatima, haki ya mjane. Lakini hiki kidogo chenyewe kinasema kalete pesa ya aina yoyote, mimi na shida na pesa. Which means hiki kinafanya kazi kile pale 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 kilipo ni genge la eza wauza madawa ya kulevya. Serikali, kama hamna mkono juu ya hawa madogo hawa, hamna mkono juu ya hawa madogo hawa serikali, kwa nini hawa madogo msiwachunguze hawa? Kwa sababu hapa hakuhitaji uchunguzi, ameweka wazi. Lakini pia ana mambo fulani ya kipumbavu pumbavu tu ya uchawi uchawi, kwamba sio anakamata wachawi, anagombanisha jamii. Huyu wewe ni mchawi, wewe nimekuona pale, huyo sio mke wako, ni mke mwingine. Nabii hivi huko hivyo, tuache ya huyo sio mke wako na nini, turudi kwenye uchawi. Madogo wanagombanisha jamii. Hii ni sample ya kina Kuhani Musa, sample ya kina Mwamposa, sample. Madogo wanaishi kwa ukwasi na wanajitangaza mimi ni tajiri, lakini kwa vyovyote vile wanasukuma jamii iende ikauze madawa ya kulevya, iende kuiba, iende kudanga, kuzini, walete pesa, watembee na vimulimuli njiani. Kanisani sio mahali pa kuingia kila mtu na kubaki hivyo alivyo, anatakiwa kufukuzwa. Somee maandiko. Yesu, nisomie muda mrefu sana. Yesu alichokifanya alipokuta kanisani panatumiwa vibaya, wamekaa vibaka wa kila aina, yumo mtu wa aina yoyote humo kanisani. Katika Yohana, kusomee Yohana sura ya 2 mstari wa 13 anasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha na wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Yesu ameingia kwenye kanisa, sio kanisa lake hili, hajajenga yeye, lakini anakuta vijana wanajadili tu pesa, sadaka, utajiri, uchumba, umalaya. Hawa madogo hawa. Unajua kumzumu mtu eh? Unajua kumzumu dogo, tumemzumu. Na leo anapigwa kwa nguvu ndogo, kwa sababu bado ataendelea kujichanganya tu, kwa sababu si wanajeuri ya kwamba tawala zinaruhusu aina hii ya watu. Madogo anajua tawala zinataka wa aina hii ya watu wanaoweza wakawa wanafuga wauza madawa ya kulevya, wanafuga wezi, wanafuga majambazi, kwa sababu kama hawezi kukemea uovu kanisani na anasema lete sadaka ya aina yoyote, manaka na watuma hawa watu waende wakafanye biashara yoyote, wakafanye chochote. Hawa madogo hawa, na ni kweli wanaishi kwa ukwasi. Sasa wewe usiseme dini za watu, usiseme watu. Kuwa mhubiri ni kucorrect. Kuwa mhubiri ni kucorrect. Kila panapoonekana uovu, namuona Yesu hapo ana correct. Sio dhehebu lake hilo amekuta limegeuka sehemu ya mnada, limegeuka ni wachumba, ni magari, ni kuombea miamala ishuke kwenye simu, ni kuombea wenye madeni walikopa, madeni yapotee tu, yule mtu asahau tu, asamee.
Upuzi mtupu, upumbavu uliopitiliza. Kutwa kucha kumwandama Mbarikiwa, kutwa kucha kumtafuta Mbarikiwa. Kwa ajili hiyo meua mtoto wangu kwamba sihubiri neno la Mungu. Mmenifunga gerezani, mupo munanikimbiza siku na mchana, ni vikao, mazungumzo, huyu ahubiri neno la Mungu, ila vibaka hawa. Mimi okay, sitakuwa wa kwanza, sijawa wa kwanza kufungwa magerezani, kuhangaishwa mahakamani. Sijawa wa kwanza mtu mpendwa wangu kuuawa. Sitakuwa wa kwanza kwa mateso yote, lakini mhubiri aitakiwa awe ni mtu wa kuhakikisha dunia inakuwa salama. Hakui na mtu wa kuonea mtu, hakui na mtu wa kudhulumu mtu, hakui na mtu wa kumuumiza mwingine. Mhubiri akemee kwa sauti kubwa. Rudi tena kasome Yeremia 7 pale nilipokusomea. Rudi kasome kwa utulivu. Unaweza ukasema ni Biblia imegeuzwa. Tusomee katika Mathayo 23 hapa uone Yesu anasemaje, mstari wa 13: ole wenu waandishi wa Mafarisayo, kwa kuwa munawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie. 14 Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. 15 Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mwongofu, akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. 16 Ole wenu waandishi na Mafarisayo vipofu, msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu anayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu anayeapa kwa sadaka iliyo juu yake. Wapumbavu, pumbavu nyie! Yesu ndo anasema haya, vipofu ninyi! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye apaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake, na yeye apaye kwa hekalu huapa kwa hiyo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye apaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi na cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Ole wenu, ole wenu, ole wenu. Hawa anawaambia ni watu ambao wanasali, ni watu walio makanisani, ni wahubiri hawa ambao wanalaghai watu na kuwaombea sala ndefu na kusema najua kumzumu mtu, najua kumzumu mtu. Nasema kanisani waje watu wa aina yote kubwa waleta sadaka. Akina Petro, sikia hapa, kusome maandiko mengi. Ninatumia njia hii kuwafundisha watu wengi. Kusomee watu waliohubiri neno la Mungu, waliohubiri neno la Mungu. Nasemaje Petro hapa katika Matendo ya Mitume? Matendo ya Mitume sura ya ngapi hapa? Sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 18 anasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu. Petro kanaendelea sema tubu. Sasa hivi huni hivi vinadanganya danganya watu moto, anunua mafuta ya nunua hiki, nunua hiki upone magonjwa, upate wachumba, madeni yaondoke, sijui miamala ingie kwenye fedha. Vihuni tu hivi. Kipawa cha Mungu, vitu vya Mungu havipatikani kwa fedha, havipatikani kwa fedha. Hawa ndio wahubiri waliosimamia Biblia. Anasema mpumbavu wewe. Kusomea andiko la ambalo linahitaji nidhamu kanisani, linahitaji nidhamu kanisani.
5, some tu kuanzia mstari wa 9. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu kanisani, mtu ambaye unajua ni mpendwa, ni protoko wako, ni shemasi, ni mhudumu, ni anajulikana na sali kanisa hilo. Msichangamane na mtu huyo akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana ya wahusu ninyi kuwahukumu wale walioko nje. Wale usihukumu, usihukumu, kwenda zako. Pumbavu wewe. Hujua hata kuhukumu nini? Hujua hata ile andiko linalosema usihukumu lina maana gani? Lina maana ya kwamba ukiwa mchafu usitoe adhabu kwa mtu mwingine ambaye unasema ni mchafu. Kwanza kuhukumu sio kumwambia mtu makosa. Hata we kuandika tu kicomment kwamba usihukumu, usiwaambie watu makosa yao, manake na wewe unamkosoa huyu mtu, manake na wewe unahukumu. Acha uzuzu na upumbavu mliopandikizwa na wazungu kwa makusudi ya kuharibu vizazi na vizazi. Kuhukumu inawezekana, kutoa adhabu inawezekana. Nikusomea maandiko hapo utajua inawezekana, lakini uhakikishe kama ni hakimu, ni jaji, wewe ni msafi, wewe sio mlevi, wewe sio danga, wewe sio mzinzi, wewe sio mla rushwa, ndipo toa hukumu ya huyu kama amekula rushwa kweli, kama huyu ameiba kweli. Hiyo ndo Biblia ilimaanisha vile, haikumaanisha hata mhubiri asiseme makosa. Wewe kwa nini unaandika kicomment kwamba usihukumu, usiwaambie watu makosa? Wewe hapo ukosoe. Mmejaa uzinzi, rushwa na midamu ya watu mlioua. Ndio kile usihukumu. Vimaraya kimevaa kimejipodoa, utafikiri kijini kimetoka kuzimu, ndio vinavyoandika usihukumu, usihukumu. Sikia, maana yahusu ninyi kuwahukumu wale walio nje, ninyi hamwahukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Nikuongezee na huu mstari wa pili, Wakorintho wa kwanza 6, wa kwanza 6 mstari wa pili. Amjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamustahili kukata hukumu zilizo ndogo? Mimi nachohoji tu serikali, kuna ulaji fulani juu yao madogo. Mbona ndo walio safe sana? Mbona tunaopigania haki, usawa ni maadui zenu sana? Mbona tunaopigania haki na usawa, mbona sisi ni maadui zenu sana? Kutwa kucha vikao tumfanyeje? Mmetumiza, mmepoteza pacha wangu, ndugu yangu, mwanangu wa pekee, na bado mmenishtaki wenyewe, mmesema wenyewe, kasema mtu wenu kwa sauti ambayo munayo kwenye mitandao, kwenye TCRA, ukisema toe print out kama hawajafuta wanayo. Alisema mnanifahamu mimi, siwezi kukomalia jambo hili kama kasema mtu wenu. Mumeua huyu mtu, mmeshamuumiza, mmeua mtoto wa pekee, mmemuumiza mke wake, na bado vikao kutakuta mtaachaje kitu ambacho kwacho nirudisha duniani? Fanyeni mnachotaka, lakini hawa madogo hawa, hawa madogo hawa, nawaambia kuna mwisho wa maisha ya yote mtakayofanya. Hamtakuwa wa kwanza kuwa na roho mbaya juu ya mtu mwema, hamtakuwa wa kwanza. Walifanya baba zenu, timizeni yote juu yangu. Lakini hawa wanakiharibu kizazi, wanakiharibu kizazi, vizazi na vizazi. Mtakuja kujutia matunda ya wahuni hawa mliowapa coverage kubwa. Kenda kwa msajili asema kamwe kamwe Mbarikiwa kanisa lake halitakuja kusajiliwa milele. Utakuwa unasajili sasa, usaidie nini brother? Tuseme tumetoa sadaka mtoto usajili. Ukitaka kusajili sajili, hutakiacha. Mimi mwenyewe hapa nilipo nifuile, naishi tu kwa sababu Mungu ndo ametaka nimalizie kazi ya wapuzi kama hawa. Popote nitakapoishia sawa tu. Taka kusajili sajili, visajili ni hivi vihuni hivi. Visajili ni vihuni hivi, viendeleze uhuni. Kwa sababu kwa vyo vyote vile hiki kimesajiliwa hiki. Kwa vyo vyote vile hivi.
Kuna watu wananufaika, inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kuna namna tu inawezekana huenda kuna watu fulani wananufaika na uhuni na wizi wa vihuni hivi. Nimalizie tena kwa kuwakumbusha, mhubiri kazi yake ni kusema ubaya wa watu na ikiwezekana kuwatimua au kuwaondoa kanisani, kama ni kanisani. Lakini kama ni huko nje, ukitoka lazima useme dhuluma, useme mauaji. Ndio niliyokusomea Yeremia 7 pale. Hata leo maandiko mengi yaliyoko katika Isaya 1 mstari wa kwanza, pigeni kelele usiache, waambie watu maovu yao na Yakobo dhambi yake. Hayo nimeshasoma mara kadhaa. Ezekiel 2 kuanzia mstari wa kwanza, mwanadamu nimekuweka waambie watu hawa makosa yao na maovu yao, ingawa wanaasi sana hawa, wanaasi sana hawa, ila wewe waambie kwamba watasikia au hawatasikia, watajua tu nabii alipata kuweko kwao. Mimi natimiza wajibu na mhubiri yoyote, hata akina mwalimu hawa, akina mtume, akina mchungaji, akina askofu, kazi yao ilikuwa hii. Nimsikia siku juzi hapa Mwaisabila anasema, jamani, tumepata usajili huu, ila muhakikishe kama kuna makosa yanafanyika huko kwenye jamii msiseme lolote, muachieni watakuwa wanasema wenyewe. We, kazi ya mhubiri ni kusema makosa anayofanya mtu yoyote, kwa sababu makosa huleta madhara, huleta huzuni, huleta maumivu kwenye jamii. Baadaye unakaa unasema kama maana mnasajiliwa, manake pengine kuna kashariti ka chini kwa chini unaweza ukapewa kanisa uhalali wa kuwa ni dhehebu kama tu hautasema makosa, wizi mkubwa, udangaji mkubwa, uzinzi mkubwa, ushoga na kufuru zitakazofanywa na wale ambao kisha wasema wanakupoteza na polisi wasikutafute. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, anyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, heri mtu atakayefiwa, heri mtu afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Najua kumzumu mtu, tumemzumu dogo, na bila shaka amepata sehemu ya kinacho mstahili.